Nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, niite Mr. WJ, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Nina uhakika mpaka dakika hizi hapa tunaongea, wewe ambaye unafuatilia siasa za hapa nyumbani kwa ukaribu kabisa umekutana na hii video ya George Koimburi. Huyu ni mbunge wa Juja ambaye nilikupa stori yake jana, ikawa kusimulia namna ambavyo baada ya kutoka kanisani watu wasiojulikana walimteka nyara, na usiku nikakupa update ya namna ambavyo familia ilikuwa inapitia muda mgumu sana kumtafuta, lakini hawakufaulu. Lakini ilipofika asubuhi tulitumiwa hii video or tulionyeshwa hii video, ikawa tunaambiwa kwamba wale ambao walimteka nyara bas walimwachilia kwenye shamba fulani la kahawa huko Kiambu. And sasa hivi tunavyozungumza mambo ni mengi sana yanazungumzwa, stories zikiwa mbili. So story ya kwanza inatoka kwa serikali kupitia National Police Service, ambao ndo watu ambao tunatakiwa kuwauliza maswali, umenielewa? Unajua wao ndo wanasimamia masuala ya ulinzi. Kwa hiyo sisi kama wananchi, huu ni kiongozi ambaye ametekwa nyara, or kinachoonekana ni kwamba alitekwa nyara. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tuulize serikali kwamba jamani, huyu ni kiongozi amefanyiwa hivi, je, sisi itakuwaje? Anyway, tuambieni ni kitu kipi kimefanyika. So serikali kupitia National Police Service inatuambia kwamba wao hawajahusika kivyo vyote vile. In fact, wao wanaamini kwamba Mheshimiwa George alijipangia utekaji nyara wake. Umenipata eh? Timu ya Rigathi Gachagua wanasema hapana, ni serikali imepanga. Kupitia Rigathi Gachagua amezungumza na vyombo vya habari jioni ya leo, ikawa anasema serikali ina maafisa fulani wa polisi ambao si ndo special, si ni serial killers, si ni nini, yani kuna namna wamepewa jina na Rigathi Gachagua. I think nitakupa hiyo video usikilize. Na hawa wako hapa kwa ajili ya kudeal na watu ambao wanaenda kinyume na serikali. I think unatakiwa kusikiliza hii part before hata tuendelee.
You remember last weekend I said that a special squad had been set aside, and now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Langat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime. The Honorable Kipchumba Murkomen has sent a message to us through Common Friends that his appointment to the Ministry of Interior is to make sure that William Ruto is re-elected as president and to deal with anybody who can stop that objective. Officers from the National Police Service has confirmed to us that a special squad of 20 police officers from the Nandi sub-ethnic community are the ones behind the abduction of George Koimburi, and they are the ones that were deployed in Kakamega to target the Honorable John Methu and Karungo wa Thang'wa specifically. There were about 300 police officers who were deployed in Kakamega, but 20 police officers from the Nandi sub-ethnic community under the direct command of the Deputy Inspector General, Eliud Langat, and reporting to Kipchumba Murkomen and William Ruto, had been assigned to harm the senator for Nyandarua and the senator for Kiambu because of their vocal stand against this regime.
Okay, sawa Riggy G. Sema sometimes unaweza ukawa unamsikiliza Rigathi alafu unaanza kuwaza kwamba huyu naye katoa hizi details zote wapi? So juzi hapa alituambia Natembeya atakamatwa, kesho asubuhi tuliona drama. Then akatuambia wanataka kumkamata. Tukaona maafisa wa polisi wamezingira nyumbani kwake Karen. Watu wakajua basi huyu Rigathi atakuwa na watu tena hapa kwenye meza ambayo vitu vinapangwa, na wanamwambiaga kwamba Riggy G, chunga sana, fuata huku, kwa sababu ukifuata huku kitaumana, wamekupangia ABCD. Tukajua basi kuna hawa maafisa wa polisi ambao kama sio roho nzuri basi watakuwa watu wake Rigathi Gachagua or labda hata marafiki. Anyways, let's go back to serious business. Tunazungumzia abduction hapa.
Mwananchi anasikiliza pande zote mbili, lakini anashindwa aelewe nani. Iko hivi, swali la kwanza mtu anatakiwa kujiuliza, abduction na let's say extrajudicial killing inafanyika Kenya au haifanyiki? Inafanyika. Kuja namba 2, abduction inaweza ikapangwa, sijakataa, lakini bado serikali inaweza ikapanga. Ndo tunakuja sasa, kwa sababu tuna kesi ya Koimburi imepangwa na serikali or alijipangia Koimburi. Ndo sasa tunakuja kuangalia sasa kwa upande wa Koimburi. Hebu tuangalie mhusika mwenyewe. Anasema ni serikali imepanga. Hivi kuna dalili zozote za serikali kupanga hii abduction? But before that, Rigathi Gachagua anatuelezea. So I think lazima tusikilize wanatuelezeaje wao. Yaani nataka wewe ambao unafuatilia story hii hapa uone kwanza picha, na picha utaiona tu only kutoka kwa hawa watu ambao wanadai walitekwa nyara. Wanaelezaje hii story yao? Umeelewa story yao ikoje? Ndio tujue kama ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa na serikali or tuone kama watakuwa wanatuchezea. So sikiliza kitu ambacho alisema hapa Rigathi Gachagua.
The Honorable George Koimburi had a function in his constituency in a place called Gachororo, and he had a serious engagement with his constituents. In fact, had the opportunity to address those people through the phone. And after he left the ceremony, he was accosted by officers from the DCI who chased him, and he was able to escape using a motorbike with the help of the local constituents. His vehicle was impounded and his driver was arrested. That vehicle is still in the hands of the DCI. And on Sunday, when he was in church, immediately after the service, two undercover agents of a killer squad that has been put in place to deal with elected leaders who are not supportive of William Ruto abducted him in full glare of the church members, and in the process almost harmed his wife. It is not known where he was taken to, but after a serious search early this morning, he was found in a coffee plantation in Kibichoi, that is in the Githunguri constituency, badly beaten and in very serious condition. He was taken to a hospital for first aid and later brought here where he was admitted. And I've just seen him and I've talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his voice, his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak, that some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. The doctors have assured us they are doing everything within their power to make sure that he is out of danger. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside, and now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Langat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime.
Okay, sawa, but nilikwambia uwe makini kabisa before uamini. Hawa ni wanasiasa na mwisho wa siku kila mtu anataka kushinda. So before umpe mtu ushindi, kuwa makini sana ndugu yangu. Angalia, hebu tuangalie Team Rigathi Gachagua. Ni dalili gani wewe unaona kabisa hapa inaonyesha serikali ilihusika? Number one, serikali haikuchukulia serious suala hili hapa la George Koimburi kutekwa nyara. Okay, mtu anajuaje kama serikali haikuchukulia serious? Number one, elewa huyu ni kiongozi ametekwa nyara. Rais mwenyewe hapa lazima atuonyeshe kwamba vipi tena mbunge anatekwa nyara? Sasa nimepigia simu idara hii ya ulinzi na nimemwambia wafanye chapchap kabisa huyo kiongozi apatikane. Hatukuona kitu kama hiko. Yaani rais mwenyewe tu kuweka hata kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba kuna mbunge fulani amepotea, anatafutwa na tunataka yani mtu yeyote ambaye amehusika ajisalimishe mara moja, or tukimkamata itakuwa ni noma zaidi, kwa sababu yeye kama rais vitu kama hivi hapa vinachafua serikali yake. So hatukuona wakiichukulia serious. Angalia hata Murkomen, CS wa Interior, hakuongea chochote, kuja kwa akina Inspector General, akina Kanja. Yani utekaji nyara inachafua serikali yao, lakini wao wenyewe hawataki kuizungumzia, hawaichukulii serious. Wakati sisi tunaendelea kuona videos kama hizo hapo za Koimburi. So what do you expect at the end of the day? Kama serikali wao wanatarajia nini sasa? Ukiachana na serikali kutoichukulia serious, hakukuwa na hatua, hawakuchukua hatua yoyote. Unajua, number one, wakichukulia serious utaona namna ambavyo wana post and they're like no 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 no, tunatofautiana kisiasa, lakini when it comes to abduction hatutakubali na nini na nini. At least inaonyesha hapa serikali haijahusika. Hapa serikali haijahusika. Nyie mliona Ong'ondo Were baada ya taarifa za ameuawa, uliona namna ambavyo vitu vilikuwa, yani serikali kwa ujumla kabisa walikuwa wanamwaga hisia zao kwenye mitandao ya kijamii wakisema watafutwe nini nini nini, lakini hii hapa hawakuchukulia serious. So number two, hawakuchukua hatua. So ninapozungumzia hatua ndo nawaongelelea kina DCI. Walionya hata wale ambao walimteka nyara huyu mheshimiwa? Waliandika hata chochote kujaribu tu kuonyesha wananchi kwamba na sisi pia tunafuatilia kinachoendelea? Hawakufanya hivyo. Uliona kiongozi yeyote wa upande huo mwingine wa serikali? Au mnataka kutuambia siasa ishakuwa hivyo serious kiasi cha kwamba hata mbunge anaweza akapotea na wenzake kwa sababu ana utofauti wa kisiasa? Yaani siasa kuna uadui kiasi hicho? Hata nashangaa. Hawakuulizia, DCI hawakuongea. Wanasema eti oh, wao wenyewe ndo walipanga. Serikali inasema ni wao wenyewe walipanga. Anyway, wao kama serikali wanajuaje kwamba Koimburi alijipangia utekaji nyara wake? Wanajuaje? Yes. Number one, hawana evidence. Number two, ndo watoke hiyo story like, you know, sio sisi, sisi hatujui. Ndo watengeneze picha kwa wananchi, wananchi waone, ah, kumbe jamaa naye alikuwa amejiteka nyara alafu anasema oh nini? But again wamesema wanafanya uchunguzi, but wait and see. Hakuna uchunguzi itafanyika hapa. Na kama wangekuwa serious, jamaa yuko hapa hospital Karen. Kufika tu hapa hospitali ya Karen dakika ngapi kwa DCI? Si dakika sufuri tu ashafika, wanaangalia jamaa vipi. Wana uwezo wa kuangalia kwa sababu wale wanasema ana injuries, si waangalie injuries. Aya, hospitali yenyewe si ina ripoti, madaktari si wana uwezo wa kusema. Anyway, wanasiasa ni kina nani? Bado hata wanaweza wakapanga hiyo. Ma DCI wenyewe before jamaa apelekwe hata hospitali wangekuwa washafika pale waangalie huyu jamaa ameumia hajaumia. Mtu anapokuteka nyara hakutekagi nyara ndo aende akununulie chips, akununulie sijui KFC na nini, anakutekaga nyara ndo akuhangaishe. Anakuhangaisha, akimaliza kukuhangaisha wewe mwenyewe unarudigi nyumbani unasema hata kama ni siasa nimeachana, nimeibebea mkono juu, hata sitaki tena. So waende waangalie ana injuries ambazo zinakaa vipi. Mtu ambaye ana fake kutekwa nyara hawezi Hawezi akajikata bwana, hawezi akajikata ama uone una alama tu ukiona unajua huyu naye amejitengenezea. Yaani kuna vitu vingine ukiangalia unajua huyu amefanyiwa hii or amejifanyia. So ni up to them waanze kufuatilia. Watu watuambie kwamba hawa wanasema hivi na hivi na hivi, lakini sisi tukiangalia vizuri hapa hatuoni kitu. So wao wenyewe wanatakiwa kufanya nini? Wanatakiwa kufuatilia. But again, apart from hiyo script ya kujipangia na serikali kufanya, kuna namna nyingine. Hebu tujiulize, kwa sababu sawa, serikali inaweza ikasema sio wao, Koimburi naye akasema sio yeye, but kwani kuna watu wengine wanaweza wakafanya tofauti na serikali au tofauti na yeye Koimburi kujipangia? Sawa, anaweza akawa na maadui wengine. Mimi nimekuwa nikisema hapa kila siku kwamba ukimtumia mtu threats or unawapa nafasi hawa watekaji nyara wafanye vitu vya kwao, inamaanisha huyu mtu unamtengenezea mazingira ya mtu yeyote sasa anaweza akamshambulia. Umenielewa? But hajauawa, ameachiliwa jamani. Kama ingekuwa ni uadui, sasa adui anaweza akakufanyia nini when it comes to maswala ya politics? Labda akuue tu, hakuna kitu kingine. But angalia tena, sio wezi, hatuwezi tukawalaumu wezi, hatuwezi wezi. Tungeshaambiwa kwamba oh, gari imepotea, oh, simu imepotea, oh, pesa fulani alikuwa nayo kwenye gari imepotea, sio na nini na nini. So sasa yani we are 100% sure sasa sio wezi, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaambiwa imepotea hapa. But again, what makes people think that yeye kama Koimburi ndo aliipanga hii? Number one, eti waliomteka nyara walikuwa watu wawili kulingana na taarifa ambayo tunaambiwa. Koimburi alikuwa anatoka kanisani pale. Wakati anatoka kanisani, kwani alikuwa na timu ya watu wangapi? Mbona hatuoni video akiwa na struggle? You understand? Yaani hivi ni vitu ambavyo vinafanya watu wanaanza kuwa na maswali. Za vipi ilitokea ama haikutokea? You understand? Yeah. Mbunge after charge, na unajua vizuri unawindwa, kwani ulitembea na bodyguards wangapi? Kwani ulikuwa na watu wangapi? Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya serikali iwe na advantage wanaposema kwamba walijipangia. Umenielewa? But amekuwa akitafutwa na serikali nyuma na amekamatwa pia juzi. Muda hujaenda sana alikuwa amekamatwa. So sasa hivi alikuwa anakamatwa kwa sababu gani? Umeelewa? So tunajaribu pia kuangalia anatekwa nyara kwa sababu gani? Of course ni miongoni mwa watu ambao wanamshambulia William Samoei Ruto, hiyo tunayo sababu. But again kuna hizo dalili za kwamba alikuwa anatafutwa na serikali na serikali yenyewe wanasema hiyo njia ya kuchukua mtu sisi hatujafuata hiyo. But again, serikali always make sure, kwa sababu serikali ni Ruto sasa, always make sure hizi stories unazifuatilia, kwa sababu watu wataamini. Sasa si in fact mwisho siku utagundua utaamini akina Rigathi Gachagua, kwa sababu wao wenyewe hawajitokezi na kusema kwamba anachokizungumza Rigathi Gachagua ni uongo. Sasa kama hiyo story ya maafisa wa polisi ambao wanapangwa kwenda kufanyia sio akina nani vibaya, nyie niwaulize, Rigathi anaweza kuongea mambo kama hayo? Si basi aulizwe yeye amejuaje? Kama ni uongo yeye anajuaje? But kama wakinyamaza serikali, then wananchi wataanza kumwamini hivyo hivyo Rigathi Gachagua kwamba kuna watu wamewekwa hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kudeal na opposition. But again, opposition jamani, mshikane bwana, mshikane. Hizo press za nyuso ni za watu wa Mlima Kenya. Shikaneni. Akina Kalonzo njoni sehemu moja, watu waone kabisa mko pamoja, watu wawe na imani kwamba hawa watu wana deserve support yetu. Mkiwa mmegawana gawana hivi au mkiwa mmegawanyika gawanyika, mambo hayataendana vizuri. So hakikisheni bwana mnakaa pamoja, mna solve kama ni tatizo, mnaliangalia, mnaona hapa inawezekana or hapa haiwezekani, then wananchi nao pia wanakuwa na hiyo morale ya kuwa support. Then mwisho nikimalizia, watu wa Juja, hebu tunataka mtuambie nyinyi huyu mbunge wenu mnamuonaje? Ni mtu wa kupanga au mtu wa, tunataka kuona pia hiyo love kama ni mtu mzuri au kama ni mtu mbaya, kwa sababu sasa kuna watu wanaweza wakapanga pia, mwisho siku you never know, binadamu ni wale wale tu. Nilikwambia usiamini wanasiasa pia kirahisi kirahisi hivyo, usiamini amini hawa wanasiasa. So kama kweli alitekwa nyara, please serikali Ruto, hakikisha kwamba unaisolve hii hapa, yaani isichukue muda, but kama alijipangia pia tutajua. Fanyeni uchunguzi serikali, tumesema mnafanya uchunguzi. Anyways, Nataka nimalizie hapo. Kama una maoni nyingine tofauti na ya kwangu, naomba uniwekee hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi ni usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Unaamini nani alijipangia au kweli alitekwa nyara? Anachokizungumza Rigathi Gachagua, oh, kuwekewa madawa sio ya kina nani kina nani, maafisa wa polisi kila siku wanafuata wanafuata, ni ukweli or sio ukweli? But ni serikali inaweza ikatuambia, wakatae or wamuulize Rigathi Gachagua yeye amejuaje vitu kama hivyo hapo. Ndo twende vizuri jamani, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.